Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo, nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport.
Okay, sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, nafikiri umeshinda vyema, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana nami ama kuona sura hii kwenye mtandao, huyu ni wako Mikeanns K254, na shukran kwa kusimama nami hadi mahali ambapo tumefika. Uchambuzi wa leo kwa hakika ni uchambuzi wa kusikitisha na ni uchambuzi ambao kwa hakika umeweza kuzua tumbo joto kwenye kaunti ya Kiambu. Kiambu ni kaunti ambayo inaongozwa na Gavana Kimani Wamatangi, na Kimani Wamatangi apata hasara kubwa sana kwa kuweza kuharibiwa mali za milioni za pesa. So angalia hii video jinsi Kimani Wamatangi analalamika na kunung'unika, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Karibu.
Toa vitu zake kwa sababu ya kazi yako. Tunajua kwamba Mungu utampatia nguvu wakati huu ambayo mambo ni magumu kwake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. My fellow Kenyans and my dear Christian, His Excellency Governor Wamatangi, what happened last night has shaken you deeply. To see the work of your hands reduced is painful beyond words. You are not long to grieve. Even the strongest hearts weep when it comes to suddenly. But hear this truth: destruction is not the end of your story. This demolition took your building, your goods, your plans, and the people who got here, but did not take your life, your faith, your skill, or the was built by human hands can be turned down by any means. But what God has planted, he may fall, he shall not be cast down. For the Lord upholds him. Will not have will is not the final word. God will restore you, for he is a restorer. He will rebuild you. He will uphold you, even to the people who had businesses here. Hear this, the Lord will rebuild you. He will help you rise again. So don't be afraid. To Job, when all he had was destroyed, he wondered what he will do. But by the end of the story, Job was rebuilt. Even to the people who owned businesses here, God will rebuild them again. This is not the end. God is coming. This is the winning year. Even though the struggles and the challenges may be many, God will help us win. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Thank you, Your Excellency, the clergy na wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya kushuhudia mambo haya ya Your Excellency, we are here just to tell you this. Ya mchungaji amesema ingawaje wamebomoa hizi mijengo zote, you have a firm foundation in our heart. This should never shake you. We shall stand with you in solidarity kwa maovu, kwa mabaya, and eventually we shall embarrass them in 2027. Jambo ambalo limetokea hapa, this is what we call economic sabotage. Hakuna vile tutaamkia usiku tupate kwamba mali ya thamani ya zaidi ya 600 million imewekwa chini, mambo ambayo ni ya aibu kabisa. We know that the government is supposed to protect lives and properties of people. Kuona kwamba here this at night there were more than 2,000 police officers. Tunataka an answer from the same government.
Na jambo ambalo tumehuzunika zaidi, and this one I will say bila uoga, kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising this thing. Tuko na picha hata ukiweza kuambia your officers that they can go ahead and even shoot these people. Tumeokota live bullets hapa ambazo zimetumika usiku wa leo. This one is unexpected, I mean, it cannot be, it is even beyond, it is unacceptable. Na hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine, kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Walianza wakati wa kwanza wakakuja kumake an attempt hapa, tukawaachilia, wakakuja nyumbani wakaharass governor kwake nyumbani juzi. And this one sasa tutauliza Waziri Murkomen, vile tuliona pale nyumbani kuna bullet ambayo tuliona ikizunguka imerushwa huko, tunataka kujua kama it is you bado ulikuwa umeorder that to happen, kwa sababu it cannot be a coincidence ya kwamba we mwenyewe ndio umekuja supervision hapa na bwana bado kulikuwa na risasi tulipata nyumbani na hatukuwahi pata an answer today. Tunasema governor wetu aachwe afanye kazi yake. Governor Wamatangi must be respected. He has the will of the people that prevailed in 2022 shall again prevail in 2027. And we shall give him another term. Wapende wasipende. Gavana, sasa pahali tumefika tunakuambia 2027 hata usiweke poster. Tayari kiti ya gavana uko nayo. Just concentrate kwa kufanyia wanakiambu kazi. Zile hospitali umejenga, zile mashule umejenga, na zile barabara na mataa unaendelea kuwekea watu wa Kiambu. They are enough. Hata usiweke hata poster. Tumekubaliana hivyo watu wa Kiambu. Lakini tuseme hivi, we demand answers. We demand answers from none other than Murkomen himself. And we are not mincing words. Today while we are here, we are calling upon the president to sack this man or he is supposed to resign. Hakuna vile waziri mwenye amepewa jukumu ya kuchunga mali ya umma, yeye ndiye anakuja kuharibu hiyo mali. We are calling upon him to resign, na kama hata resign afutwe kazi hiyo, ama namna gani? Kwa hivyo tusikizane, tusikizane. Hii wamefanya, and it is said, unajua ile kitu ambayo hatuwezi jificha chini yake, hauwezi jificha kwa mchanga, ni kwamba tunajua hii imeletwa kwa mambo ya siasa ya Kiambu, kwa sababu nasikia pia Kimani Ichung'wah alikuwa kwa hiyo gari ya Murkomen. Lakini yule Mungu ambaye anaishi mbinguni atalipishia, atalipishia. And let me tell them that power is transient. Power is transient. Leo uko kwa hiyo ofisi waziri, lakini kesho hautakuwa. Na kuona kwamba wanaharibu mali ya kiongozi mwenye anajulikana, mwenye angepigiwa simu kama kuna shida akuja kwa mkutano, tunashindwa mali ya umma, wale wananchi wa kawaida wataweza kuichunga namna gani? Si ni kweli jameni? Tuko na huzuni, tuko na uchungu, tumekerwa, tumekerwa na hiyo kazi ya uharibifu. Mbona ifanyike usiku? Si wangekuja mchana? Na tunauliza gari hizi ambazo wameharibu zilikuwa na makosa gani? One thing that we shall not do, we can forget, we can forgive, but we shall never forget. Hiyo waandike pahali, hiyo waandike pahali, sawa sawa. Tunashukuru, tumekubali ya kwamba nasikia ile siasa ambayo inaendelea ni kwamba hii kiwanja ati ni kiwanja ya reli, lakini hapa nyuma yetu kuna shamba ya reli ambayo imejengwa. Mbona wakakuja specifically kubomoa hii? Gavana Wamatangi lazima aheshimiwe na ako na jeshi ya kumchunga, ako na jeshi ya kumchunga, na watu wa Kiambu wako na yeye.
Mkubali msikubali, gavana wa Kiambu anaongoza na ataongoza tena 2027. Asanteni.
Nani? Sababu iko live, akate tu mara moja. Iko live, iko live. Kuja. One time, one time, one time, one time. One time boro. Mbio mbio.
Asante sana. Hapo hapo sana. Wana Kiambu hoye. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Huyu gavana tunampenda ama hatumpendi? Mimi nataka niseme jambo moja. Wana Kiambu hoye. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndiyo Singapore unatengeneza? Hii ndiyo Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Hii ni madharau ama sio madharau? Your Excellency Governor, wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Itafika pahali sasa hata sisi tuseme kile tunataka kusema. Niguo kana tiguo? Turaiga riri nĩ rĩteire ngu. Governor Kimani Wamatangi, hawa watu wamekuhangaisha kutoka siku yako ya kwanza. Lakini sasa pale tumefika, hii sasa sio mchezo tena, lakini hii ni madharau. Niguo kana tiguo? Hii ni pesa imeharibiwa ama sio pesa? Ya mwisho nataka niambie Kimani Ichung'wah, hii kamera ikiniangalia. Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikuwa tumekupea heshima sana. Lakini sasa pale umefika, hata wewe tunataka kukuambia Kiambu sio ya mama yako. Kweli ama sio ukweli? Kweli ama sio ukweli? Na kwa sababu sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi, hata wewe uko na vitu zako ambazo unataka serikali ilinde, hata wewe ulinde vitu za watu wengine. Kweli ama sio kweli? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, gavana, usikuwe na wasiwasi. Wacha wa gavana, hawa watu sasa, gavana, roho ndio wanakutoa kutoka kazi unafanya Kiambu, sasa wanakuleta hapa Nairobi. Sisi tunataka kidogo, niguo kana tiguo? Na sisi tunakuambia Kiambu yote tunakupenda, na huyo gavana mnataka hatoshi mboga, si ni kweli? Tunasema hatoshi mboga. Sisi ni watu wa gavana Kimani Wamatangi. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asante.
Sawa. Moja tu.
Haya, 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 wananchi oye! Si mmekuja kushikilia gavana wetu? Si mmeona vita imefika mpaka sasa Fisco? Juzi kuliwekwa risasi kule kwake nyumbani, tukanyamaza. Wewe waziri wa usalama, tunataka kujua hii katiba ya Kenya tulipitisha ni kwa nini haifuatwi? Watu wanakuja kuharibiwa mali ambaye wanalipa mpaka kodi na wanatafuta pesa zao. Hii mali tumekuja hapa leo tunashindwa. Tuko na court order ile inasimamia Mwanakenya wote na wamebomoa wakiwa na hiyo court order. Kwa hivyo tunalaani hii kitendo na tuwaambie waondoe siasa kwa gavana Wamatangi. Ile kazi amefanya ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asanteni sana.
Haya. Asante, asante. Watu wetu hamjambo? Watu wetu hamjambo? Hamjambo. Bado mko na roho? Na mnasema roho ndio hiyo, hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi, kwa vile Mungu habagui, na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie, Ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua ni kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu nyingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi. Zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana. Na Na niseme kwa ufupi, hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa
Okay, shukran mtazamaji, nafikiri umetazama hadi tamati na umeona jinsi ni nini hasa nilichokuwa nakizungumzia, na twende moja kwa moja hadi kwa uchambuzi rasmi. Aha, Kimani Wamatangi is the governor of Kiambu and is the governor ambaye kwa hakika anayapitia mengi. Nikisema kwamba anayapitia mengi, tunasema ya kwamba tukianza na kile kisa ambacho wahalifu walikuja kwake nyumbani na wakaweza kushambulia chochote kile, wakaweza hadi kutumia live bullet kwake nyumbani, akiwa analalamika ya kwamba yeye ni mtu ambaye ana familia, ana watoto, ana watu ambao wanamzunguka. So akiona taswira kama hivyo, kwa hakika ni vitu ambavyo vinaweza kusikitisha na ni vitu vya kuogofya mno. Na si hayo tu, licha ya hayo kusonga na hayo kuisha, hivi majuzi tumeona ya kwamba Kimani Wamatangi akiwa anaweza kuweza kulalamika na kulia na kunung'unika kwenye mtandao, kumbe watu wasiojulikana walienda kwenye maeneo yake ya kazi, kwa maana Kimani Wamatangi ako na yadi ya kuuza magari na amejieleza vizuri tu kwa ni wapi alianzia na ni yapi ameyapitia hadi akafika mahali amefika. Amesema ya kwamba alikuwa mtu wa kuosha magari, yani alikuwa anafanya kazi kwa car wash, na hivyo ndivyo ameenda aki-upgrade each and every time, each and every year, hadi akajikuta kwamba ako na yadi yake ya kuuza magari na anamiliki mamilioni ya pesa kupitia kwa biashara zake. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hivi majuzi watu wasiojulikana walienda mahali pale na kuweza kuharibu mali za pesa mingi mingi mno. Kulingana na yeye jinsi anasema ya kwamba inaweza kadria shilingi milioni 250 ambazo zimeweza kuharibiwa. So yeye mwenyewe kulingana na maoni yake, huyu gavana wa Kiambu anasema ya kwamba ni vita vya kisiasa ambavyo vinampelekesha kupitia hard time ambayo anapitia kwa sasa, kwa maana yeye alichaguliwa na watu na makuu ambayo anayatenda Kiambu ndiyo yanasababisha apitie yale ambayo anapitia. Na ukiangalia jinsi amezungumza, amesema ya kwamba wale ambao wanamfanyia hivyo walikuwa na nia ya kumpata yeye na kuweza kumwangamiza, na ndiposa hata alipopigiwa simu kwamba mali yako inaharibiwa hakuweza kudhubutu kutoka anakwenda kutazama, kwa maana hasingejua ni nini hasa kingeweza fanyika kwa wakati huo. Na ndiposa unaona kwamba jinsi amesema ya kwamba hivi ni vita vya siasa. Tukianza kuelezea tu kulingana na maoni yake na maneno yake, anasema ya kwamba amefanya mengi mazuri Kiambu, ametengeneza soko ambazo ni za kutumika na raia ama watu wenye kaunti hiyo, na pia si soko tu, bali ametengeneza hadi mashule, ametengeneza mashule ambazo wanafunzi wa Kiambu wanaweza soma vyema na kupata elimu iliyo bora. Na si shule tu, pia ametengeneza hospitali ambazo kwa hakika watu wa kaunti hiyo wanaweza kuimarika ama kupata matibabu iliyo bora. So naye anasema kwamba hatachoka kutenda hayo, na yule ambaye ametenda hayo ajue ya kwamba hajaweza kumkata mkono na mawazo ama akili ya kuweza kutafuta na kuweza kuamka tena. Hata hivyo ameomba wale ambao waliweza kuadhirika, waliokuwa na biashara kando ndogo ndogo hapo kando, pia amewaomba radhi na kusema ya kwamba waweze kupata pole zake. Kwa hakika yeye hajakusudia kufanya jambo kama hilo, kwa maana kando na hiyo yard, kulingana na maoni yake anasema ya kwamba kuna watu walikuwa na M-Pesa pale, kuna watu walikuwa na wanafanya biashara ndogo ndogo kama hoteli, kuuza kahawa na vitu vingine, na pia wameweza kuathirika, na ndiposa alikuwa anaomba samahani kubwa mno kwa watu kama hao. Lakini amesema ya kwamba aliyempa ni Mungu na yeye amemwachia Mungu, hana ubaya na mtu yoyote yule. Kama mema yake ndiyo yanasababisha anapitia kwa hali kama hiyo, na hatachoka kutenda hayo mema, na nyinyi msichoke kumtafuta kwa ubaya wenu, kwa maana hajaweza kuweza kusema mtu hata mmoja, lakini amesema tu kwamba ni vita vya kisiasa na ni vita ambavyo anapigwa kwa makuu ambayo anayafanya. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nami, naomba tu usubscribe, ulike na ushare, kwa maana sometimes you watch and you forget to subscribe. The only support you can give me is to subscribe on this channel. Thank you. May God bless you so much. And when you subscribe, make sure you click that bell so that when I put something on my YouTube channel, you will be the first person to view and the first person to watch. Thank you. May God bless you so much. Until we meet again in another time. Another time.